Furahisha wewe, hata watatu angalau ambao wamekufurahisha.
Kuna Nixon, kuna Chama, kuna nani huyu Kagere, kuna wazuri sana na wanacheza mpira mzuri sana.
Ndio. Ukipewa fursa ya kumsajili mchezaji mmoja aende Mazembe au wawili, wachezaji gani utawachukua kutoka Simba?
Kutoka Simba kwenda TP Mazembe.
Wachezaji ambao wewe.
Nixon, tachukua Nixon bwana.
Kwa nini Miquissone?
Anacheza vizuri bwana, ule ni Mzanzibar, ni Mzimbabwe, ni nani ule? Niambie kabisa.
Msumbiji, Mozambique.
Mozambique. Tenda tambia Charman Katumbi, Tutaenda kumchukua ule kijana.
Moise Katumbi.
Hapa na kwa Simba na miaka mingapi? Mlimchukua Miaka mitatu na nusu.
Miaka mitatu na nusu imebaki.
Huu msimu wake wa pili, msimu wake wa pili.
Tutaivunja ile. Tutaivunja kabisa, tutamchukua ule kijana. Anacheza mpira mzuri ule.
Kama ngapi hivi mtaweka labda hela thamani yake ambayo mnaweza mkaeka?
Ile siwezi sema. Ile siwezi sema rafiki.
Ili Moise asikie kabisa huko.
Siwezi hata mara moja. Unajua ule ni Charman bwana.
Wa pili, Mchezaji wa pili ambaye unaweza kumchukua.
Chama naweza kumchukua, lakini unajua kati kati Chama bado aendelee hapa Simba.
Kwa hiyo viungo wa Mazembe wanamfunika Chama, mbona anaonekana kama kacheza zaidi ya viungo wako?
Unajua kama mchezaji anacheza vizuri lazima msifiwe bwana.
Ndio.
Ushafahamu eh? Lazima msifiwe. Mimi nakwambia kama sasa hivi nikataa kuchukua mchezaji wa Simba, nachukua Nixon.
Shukrani sana.
Asante rafiki, asante, asante, asante.
Na sitamchukua Kofi.
Viva DRC! Viva DRC! Hongereni kabisa tena bwana. Tuko pamoja.
Nina furahi kwa kuona wa vijana. Ule anakuwa na namba 11 ni nini hapa kwenu? 1-1. 11, ile kijana si wa Mazembe tutao mchukua atenda kule saa tu, unajua ile kijana alicheza hapa ni nani? Samatta. Ile tutachukua, atakombola Samatta na timu ya Mazembe. Shi tunakuwa tunaangalia angalia, tunaangalia, tunachukua ile moya peleka kule na Mazembe, tutamfundisha, ataenda mbali, anaenda Europa, anaenda China juu ya Mazembe. Tunafurahi sana me hapa tutakuwa kubeba moya moya hapa.
Kwa mara ya kwanza linaanzishwa Simba Super Cup 2021 kwa mara ya kwanza kabisa, na waandaaji ni Simba Sports Club wenyewe kwa mara hiyo, wakiweza kualika timu kutoka Sudan Al Hilal pamoja na timu kutoka DR Congo, nazungumzia TP Mazembe ambao walisafiri mpaka kuja hapa nyumbani nchini Tanzania, ambako kwa timu zote zimeweza kupata kitu fulani cha ziada, ambako mchezo wa kwanza ulikuwa ni Al Hilal dhidi ya Simba. Simba anafanikiwa kupata ushindi wa goli 4-1. Mchezo uliofuata ulikuwa ni Al Hilal dhidi ya TP Mazembe ama TP Mazembe dhidi ya Al Hilal. Mchezo unamalizika kwa Al Hilal kupata ushindi wa bao 2-1 mbele ya TP Mazembe. Mchezo wa mwisho ambao umetamatisha mashindano hayo yalianzishwa kwa muda mfupi akiwa na malengo ya kuweza kutengeneza match fitness kwa upande wa Simba, lakini kwa timu zingine zote. Lakini kumbukumbu yako ikae vizuri kwa timu zote hizi, kwa maana Al Hilal pamoja na TP Mazembe pamoja na Simba zote zinashiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika na zote ziko kwenye hatua ya makundi, licha ya kwamba wako kwenye kundi tofauti, lakini walikutana kwa pamoja mara baada ya kuweza kuzialika hizi timu mbili. Mashindano yakafanyika vizuri. Mchezo wa hitimisho ukawa ni TP Mazembe dhidi ya Simba ama Simba dhidi ya TP Mazembe kunako uwanja Benjamin Mkapa, moja ya pambano dume, mchezo dume, mchezo wa kiume na uliopigwa kiume zaidi, ikiwa na takwimu zilizobeba mchezo huu kwa maana ya namna na jinsi ambavyo timu zote zilicheza katika pambano hili husika. Utakuwa ni moja kati ya pambano ambalo pia linawakumbusha Simba kitu kwamba hawajawahi kuwafunga TP Mazembe, na hiyo ni ama hili ni jambo mojawapo ambalo kocha kama atakuwa amelitazama atajua namna gani endapo huko mbeleni kama wataweza kuvuka katika hatua nyingine labda ya robo finali ama nusu finali, watakutana na timu labda kama TP Mazembe, kama yenyewe itafanikiwa kusonga mbele, ni namna gani ya kwenda kuwakabili kuhakikisha kwamba anapata matokeo katika michezo tofauti tofauti dhidi yao wakongwe hawa wakiwa ni mabingwa mara 5 wa klabu bingwa barani Afrika. Hii ni historia. Well, Simba wametoa burudani kwa mashabiki. Ilikuwa ni burudani ya kuangalia, lakini kwa takriban mabingwa mara 5 kwa kuandaa pia haya mashindano wakati tunasubiri ligi iweze kurejea.
Tuseme asante na shukrani pia kwa burudani ambayo tumeweza kuishuhudia, wengine ukitazama na kuweza kuona ni kwa namna gani ambavyo standard ya mpira ilikuwa kwenye kiwango bora. Didier Gomes, kocha wa Simba Darosa, na mimi bado atarudi tena uwanjani katika uwanja wa mazoezi kutibu hili tatizo la Simba ambalo pia mimi nishaikuona ama kuliona kwa muda fulani, kwa muda mrefu kidogo, wachezaji kukimbia zaidi mbele ya mpira pale ambako mwenzao akiwa na mpira, hasa anapokutana na timu inayozuia kwa mstari ama kwa mistari miwili, wachezaji wanne wanne running ahead of the ball. Chama ana mpira, Bwalya naye anautaka kwenye mguu, Miquissone anashuka tena anataka kwenye mguu, Miraji badala ya kuonesha nyuma ya beki anataka mguuni, na hata Mugalu mara baada ya kukimbia nyuma ya mabeki wawili anataka mguuni. Matokeo ya Simba wanapiga mashuti ya mbali, mara chache sana walipiga pasi kuingia ndani ya box. Lwanga anawapa msingi, yani bima ya ziada wachezaji wa ushambuliaji kucheza pamoja, na ndiyo maana pia kwenye haya mashindano amekuwa rahisi kwa Chama na Bwalya kucheza pamoja. Unajua kunusa hatari pia na kupiga pasi rahisi, huyu ni Lwanga. Lakini yule kwa upande wa TP Mazembe yule Kasangala yule anajua sana mpira, mguu wa kushoto maridadi sana. Pasi na nafasi anazotengeneza zinahitaji mfungaji mzuri sana ili kuweza kuona namna gani ya kuweza kumalizia ama kuwa clinical finisher. Lakini eneo ama ukitazama kama ungeweza kuambia 10 ya 10 basi itakuwa rahisi sana kumpa Clatous Chama 9 ya 10. Limekosekana tu goli katika mechi yake dhidi ya TP Mazembe. Jinsi alivyokuwa anaunganisha safu ya kiungo ya ushambuliaji, pasi zake nyingi zimefika, haogopi kupokea mipira nyuma ya safu ya kiungo ya Mazembe. Lakini Tshibangu, kijana mwenye miaka takriban 18 17 hivi, ana maisha mazuri sana mbeleni kwenye soka. Ni dhahabu nyingine ambayo inahitaji kusafishwa na kunolewa vizuri ili atende haki kipaji chake. Ni miongoni mwa wachezaji ambao pasina shaka yoyote nadhani huu mchezo ulikuwa huna haja yoyote ya kuomba radhi wala nini, ilikuwa ni katika kiwango na standard ile ile, kiwango kilicholipwa kwa maana ya kiasi walicholipa mashabiki, nadhani kilirejea kwao, na watakubaliana nami kwamba ilikuwa ni katika nyakati nzuri sana kwa kocha, lakini pia hata kwa wachezaji kuweza kujitengenezea ile match fitness. Mara baada ya mchezo pia naamini wana kikubwa cha kujifunza na kwenda kukifanya katika kiwanja cha mazoezi. Jambo la kwanza, tazamia show ya kibabe, show ya kikubwa, mechi yenye hadhi kubwa, mechi yenye ubora mkubwa, tactical, technical, na mashabiki wameonja mpira wa viwango vikubwa sana kutoka kwa wachezaji wao, lakini pia kwa timu zote mbili, kwa maana TP Mazembe Englebert pamoja na wenzao Simba Sport Club. Lakini jambo la pili, jeuri ya Simba mbele ya Mazembe kiufundi ilisababisha na klasi ya baadhi ya wachezaji wao katikati ya kiwanja. Mazembe walipogundua hatari ya kuruhusu 1-on-1 katikati ya Chama na Kofi, wakarudi chini kucheza kwa tahadhari. Simba wakanufaika kwa kutanua uwanja na kushambulia kwa tempo kubwa ambayo ilisababisha pia, hata ukiangalia namna ambavyo anampa man of the match Luis Jose Miquissone, alikuwa na wakati mzuri sana kwenye mikimbio yake ya pembeni licha kwamba hawakupata matokeo. Jambo la tatu, TP Mazembe wana wachezaji bora wanaweza kuibeba timu pindi mpango wa mwalimu unapofeli. Hiki ndio ambacho Simba wanatakiwa kujifunza kutoka kwao. Kipa wao pia beki wao wakati Kabaso Chongo na kiungo Kofi walikuwa na ubora binafsi uliopo ama ulioipa pia suluhu TP Mazembe. Lakini ukitazama Luis Jose Miquissone, definitely huyu ndiye mchezaji hatari zaidi kwenye kikosi cha Simba. Alikuwa bora kwenye kukimbiza ama kumkimbiza Ochaya, akawa bora kwenye kukaba akidhibiti kasi ya Isaac Tshibangu. Ni ndoto ya kila kocha kufanya kazi na mchezaji wa aina hii, na hata Didier Gomes mara baada ya kumshuhudia kwenye mchezo mmoja, naamini atakuwa na wakati mzuri sana. Nimesikia tetesi kuhusiana na Luis Jose Miquissone. Kuna mjumbe mmoja wa TP Mazembe ameuliza na mkataba muda gani, watu akamwambia, au mwandishi mmoja akajibu ana mkataba wa miaka 3, akasema wala sio tabu, watarudi hapa na kwenda kumshawishi Mose aweze kuja kuangalia namna gani kuweza kupata saini yake. Lakini jambo la tano, Chris Kasangala, what a player, yule kiungo wa TP Mazembe mwenye bridge kichwani, ana kila kitu cha mchezaji mzuri, kimo, kasi, ufundi na akili ya kisomi mpira. Mguu wake wa kushoto ulikuwa na maswali mengi sana kwa Lwanga. Jambo la sita, Joash Onyango Cheng, stopa ya viwango, alicheza dhidi ya mastraika wakubwa na yeye pia akawaonyesha ukubwa wake kwenye kukaba. Timing yake kwenye mipira ya juu ilikuwa super sana. Nadhani Simba atakuwa na faida kubwa kuwa naye kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika katika hatua ya makundi na huko mbeleni zaidi. Lakini jambo la saba, David Kameta Duchu somehow unaweza kusema amepata mechi ya kumpa kipimo cha wapi anatakiwa kujiboresha zaidi na kufanya vibaya, lakini bado ana mengi ya kujifunza katika safu yake ya ulinzi. Lakini pia mwalimu ambaye anataka kurejea kwenye uwanja wa mazoezi ana kitu cha ziada cha kumwambia nini afanye kwa wakati gani. Jambo la nane, Bwalya pamoja na Morrison wamerejesha heshima yao ya kikubwa kwenye mechi kubwa. Ni wajibu wao kulinda viwango vyao na kumpa kocha option nyingine kwenye hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika, ambako wako Al Ahly ya Misri, wapo AS Vita, wako El Merreikh ya Sudan. Lakini jambo la tisa, Lwanga amecheza vyema, lakini kiungo ya chini ya Mazembe Kofi Koume ni kioo chake cha kujitazama. Lwanga ana ubongo wa kusoma njia ya mpinzani na mpira kuzuia, lakini hana mamlaka kwenye eneo lile. Simba inamhitaji upesi, arejee kwenye fitness yake, anaweza akafanya makubwa sana kwenye hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Jambo la 10, Asante Shabalala kipindi cha kwanza alikomana Isaac Shibangu, kipindi cha pili akaleta ama akaletewa kijeba kibonge, lakini alimudu na kukimbizana naye. Nadhani wakati mzuri zaidi wa kuweza kuona ni kwa namna gani ambavyo Simba wanaweza kuenenda sasa katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Natazama pia kwa dakika 90 za jana, niliona kuna wachezaji wanne wa Simba ambao wanaweza kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza cha TP Mazembe, ama watano hivi. Kwangu inampa ishara kubwa Simba kwamba tayari wana ubora ndani ya kiwanja kufanya makubwa ya mpira msimu huu. Kilichobaki ni viongozi tu kuwa imara kwenye logistic nyingine za uwanjani. Unaweza ukaanza katika goalkeeper inaweza kabaki vile vile Ibrahim ambaye alikuwa amesimama upande wa kulia, huku akabaki Kiaku, Chongo akasimama na Joash Onyango Chang, upande wa kushoto akasimama Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, beki wa kaba akasimama Koume, lakini Kisangala akacheza nje, afu akaanza Bwalya pamoja na Chama, lakini pembeni huku kulia akacheza Luis Jose Miquissone, lakini kushoto kule akacheza Chibangu, katikati pale mbele akasimama Kiaute ambaye yeye alikuwa na kiwango bora sana kwa upande wa kikosi cha TP Mazembe. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo Ali Kamwe, mchambuzi wa Azam, ambavyo ameweza kufafanua katika mambo 10 ambayo ameweza kuyazungumza. Nakubaliana nami kwamba ulikuwa ni mchezo bora, mchezo mzuri sana wenye standard kubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Mimi naitwa Kevin Novat. Katika haya ambayo nimekuletea uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na taarifa kwa undani, basi ungane nami tena wakati mwingine panapo majaliwa na uhai wa Mwenyezi Mungu. Hakikisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini baadaye nikwambie shukrani sana. Unao wakati mzuri wa kuhakikisha kwamba unakuwa karibu nasi kwa kusubscribe na kuiacha maoni yako hapa. Niko tayari kuweza kuyasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuweza kuiandika, na hili ndilo ambalo kwa kiasi kikubwa nalitazamia na kuweza kuona ni kitu gani cha msingi ambacho kingeweza kutazamwa zaidi. Yote kwa yote, nadhani tuna wakati mzuri zaidi wa kuona ni kipi ambacho kingeweza kufanyika kwa pande zote, kwa maana kile ambacho kimetokea kwenye mchezo husika na mengine mbalimbali. Pongezi kwa Simba kwa maandalizi ya Simba Super Cup, pongezi kwa uongozi, CEO Barbara Gonzalez, wazo zuri sana hili na mengine mbalimbali. Tambue pia uwepo wa Alex Benedicti, tambue uwepo wa Kenya Said, tambue uwepo wa Joseph Mahenye, tambue uwepo wa Ahmed Abri, Projecta Rwembuziza, lakini pia tambue uwepo wa Mbwara Abdallah, tambue uwepo pia wa Kevin Peter na wengine mbalimbali walio.